Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, wenye mliacha watoto Kenya ama wenye mko Kenya, nataka muangalie hii video guys. Sijui kama itakubaliwa kuiweka sauti hapa. Hii video nimeitumiwa sahi. Hawa ni watoto wote guys wenye wameibiwa, wenye walikuwa wameibiwa. Ukijijua uko Kayole, Kama wewe uko Kayole ama hizo area zingine karibu na Kayole, kuweni makini na watoto wenu guys. Angalieni hawa watoto wote. Oh my God. We. Guys, hawa watoto wote walikuwa wamesombwa. Hawa watoto wote walikuwa wameibwa. But bahati mbaya, Bahati mbaya ama nzuri, ile gari waliokuwa wamebebwa ikapata pancha. Hawa watoto wote 10 kids, watoto 10, watoto 10, vijana na wasichana wote walikuwa wamebebwa. Ile gari yenye ilikuwa imewachukua ikapata, nasikia ni tairi imeweza ikapata hitilafu. Kupata hitilafu, wale watoto sasa wakawa wanagonga ile milango. Hebu angalia lile ligari vile venye walikuwa wamefungiwa. Hizi hata ni hizi gari za unga ndo zenye zinatumika guys. We. Unasema ni gari imebeba sukari, imebeba unga, kumbe imebeba watoto. We hauna habari. Mnaona tu magari zinapita hivi, zinapita, mnadhani si gari zote huwa zimebeba unga ama sukari. Zingine huwa tumebebea watoto wetu wanapelekwa kwenye wanapelekwa. Sasa hawa watoto wote shwari wangeenda kufanya nini? Walikuwa ni wamiminiwe risasi tu wakufia hapo hapo. Familia zao zikuje zichukue maiti. Wanawatia pingu wapeleke wapi? Watu kama hawa. Makidinapa kama hawa wanapelekwa wapi? Ndio waende wakaishi forever Kamiti. Watu kama hawa wanamiminiwa risasi wanakufa guys. Watoto 10. Hawa watoto wote walikuwa wanapelekwa wapi? Mimi hata nimeingiwa na uoga we. Na hawa wote hawa watoto wote ni kuanzia miaka 5, miaka 4 kuendelea. Miaka 5, miaka 4 kuendelea ndo wanabeba. Maskini, hebu angalia vile wenye wanaingishwa kwa gari. Wameponea tu vifo. Unapata wanawachukua, wanawapeleka, alafu wanaanza kutishia wazazi wao, kama hautanitumia 300,000 utakuja kuchukua mtoto wako maiti, na wanawaua hivi hivi. Alafu hapo polisi wa kwetu Kenya hata sijajua ni kwa nini. Yaani unajua kabisa huyu mtu ni kidnapper, ama huyu mtu ni mwizi, ama huyu mtu ni jambazi. Usipomalizia hapo hapo unataka ukamalizie wapi? Ndio wanaenda wanapeleka kule polisi, unasikia wametoroka. Evidence ziko hapa. Hizi ni evidence. Watoto wote hao walikuwa wanawapeleka wapi? Watoto 10 guys, watoto 10 na si wa hiyo area moja. Hey, kuweni makini nyinyi. Ukijijua wewe uko na mtoto mdogo, usimwache hivi hivi kutoka kwenda peke yake. Siamini sana kumtuma dukani akiwa yeye peke yake. Guys, ni kubaya. Hao watoto wote wametoka Kayole, hao wote wamechukuliwa kutoka Kayole. Pengine wanawapata wanacheza, wanawapatia peremende. Mtoto ni innocent, hajui lolote.
Anampatia peremende, akifika pale anamwekelea kitambara. Guys, kuna ile sijui ni dawa gani, sijui ni mchele, sijui dawa ya mchele. Hii dawa ya mchele nasikia inawekwa kwa kitambara kama hivi, na mtoto anafinikwa, na akifinikwa hivyo ndo anapoteza fahamu, na anapoteza fahamu hivyo ndo anabebwa, anaenda anaangukia mbele. Si ya kumuua, nasikia ni ya kumpoteza tu fahamu, anaenda anaangukia mbele. Oh my God. Hao watoto siku zao zilikuwa ziko mbele. Wazazi wao wana sababu ya kumshukuru Mungu. Hawa wazazi wa hawa watoto wana sababu ya kumshukuru Mungu. Usiamini sana kutuma mtoto dukani. Mimi ndio maana sijaifurahia. Sijawahi. Kama ni kwenda dukani, naenda wewe mwenyewe. Ama tuma kijana mwenye unajua ni mkubwa, mtu mkubwa. Lakini mtoto naambia nikimbilia hapo dukani. Saizi guys ni kubaya. Guys ni kubaya. Tunapoteza watoto wetu rahisi tu hivi. Kwa sababu hii gari haingepata shida au watoto wote wangeenda hivyo. Unapata watoto 10. Watoto 10 wapotee tu hivyo tu rahisi. Yaani nakwambia nilikuwa natamani ningekuwa tu hapo karibu. Ningetafuta jiwe, najua singeweza kufika kwa sababu hao polisi wamezunguka, lakini ningelirusha jiwe likapiga mmoja likamvunja kichwa. Hebu angalia venye wamelazwa hapo chini. Wanaume wanne waliojihami vizuri. Kumaanisha ni kazi zao. Eti wameshikiliwa, wamechukuliwa, wakashikiliwe, waseme wenye wamewatuma. We, mimi ndo maana sikuipata hiyo kazi ya ujeshi. Yes, nilikuwa naomba kwa jeshi, lakini we, ndo maana sikuipata. Kwa sababu ningeipata wengi wangenyoka. Kwa visa kama hivi, mimi singegojea kupeleka polisi. Singegojea sheria chukue mkondo wake. Mimi ningemalizana na wao wakuja chukue. Kwa sababu lijitu kama hili unaimagine. Ha? Lifike kule litoroke. Mnaanza tena kusema oh, wale walioshikiliwa wametoroka. Oh, wale walioshikiliwa wametoroka. Watoto 10 guys. Kwa maanisha wameiba wengi zaidi ya hawa. Hao watu wameiba, hao watu ni kazi zao bwana. Hao watu ni kidnapper wenye wamezoeleka. Wamezoea hii kazi. Kwa hivyo kuona mpaka wamefikisha kukusanya watoto 10, wamekusanya zaidi ya hao. Wamekusanya zaidi ya hawa guys. Wazazi, kuweni makini. Kuweni makini. Usitume mtoto wako chini ya miaka 10 na aende dukani peke yake. Kama ni dukani nenda wewe, kama hauwezi kwenda kaa. Navo kama ni mtoto ni shule achukuliwe arejeshwe ni. Yaani anachukuliwa kwa mlango anarejeshwa kwa mlango. Saa hizi ni kubaya guys. Watoto wetu wanachukuliwa na chenye kinaendelea kunaenda kufanya huko ni biashara. Kwa sababu wataenda wakutishie maisha, wakwambie wewe kama hutumi pesa mtoto wako tunammaliza. Uchumi huu wa Kenya wanakuulia mtoto wako kitambo mpata shafariki. Wewe ni makini wenzangu.